Ni vipimo gani vitatu tu ambavyo ukimuona anavyo kijana unasema yes, huyu sasa amefikia level ya kujitambua?
Kwanza kijana nyumbani huwa anaondoka mwenyewe, haambiwi ondoka. Kwa hiyo sasa mtu aliyojitambua ndio anakuambia bwana mzee, mimi natoka naenda kuhangaikia maisha yangu, ndo tayari ndo vigezo hivyo. Ndio.
Kijana hapo anajitambua.
Ndio.
Sawa. Naomba tumalizie na huku. Wewe unaonaje mzee?
Blaza, mimi naona umri wa kujitambua miaka 18 naweza nikasema ndio umri sahihi kwa hapa Tanzania, kwa maana kwamba anakuwa ameshamaliza elimu ya darasa la 7, lakini kama hajafanikiwa kuendelea au kama ameendelea akienda form 1, form 2, form 3 mpaka form 4, 5, 6 mpaka chuo. Baada ya kumaliza chuo sasa pale ndo anaanza kuchagua sasa nianze kufanya nini au nitoke nyumbani sasa hivi nikatafute maisha. Na kule kwenda kutafuta maisha inategemea amejipanga vipi au nini mfukoni alichonacho au ana wazo gani, ana idea gani ambayo anatoka nayo kwenda kumshawishi mtu aweze kumwajiri ama ajiajiri mwenyewe. Lakini kule kujiajiri kunategemea na yeye mtaji. Kama hana mtaji hawezi kwenda kujiajiri.
Spotlight.